Naam. Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wangu. Bwana akubariki ikiwa Mungu amekupa neema ya kujua wokovu na kuingia ndani yake, basi tulia hapo na usipate kurudi nyuma. Jina langu ninaitwa mtumishi Patrick Sibo Mwazonga. Mimi ni kama ujuavyo, niko mahali hapa tu Tezo Kaireni, hapa ni Kilifi, Coast Kenya hii. Namba zangu za simu unazipata hapo. Ukipenda kuweza kuwasiliana nami, mimi niko on wakati wowote. Siku ya leo sahihi majira haya, nataka niongee kuhusu habari ya ukamilifu wa Mkristo, ukamilifu wa mtu aliyeokoka. Ukamilifu wa mtu aliyeokoka unagharimu rohoni, unagharimu pia mwilini. Kwa hivyo nataka tu tuangalie maneno machache katika kitabu hichi cha Mathayo hapa tu 5, tuende katika kifungu cha 43 ili tuangalie maneno machache ambayo Yesu Kristo aliyazungumza ili tukapate kuwa wakamilifu. Tunasoma ni mlango wa 5 kifungu ni cha 43, kinasema hivi: mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huwaangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi, mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru, je, nao hawafanyi yayo hayo? Tena mkiwapenda ndugu zenu tu, mnatenda tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa, je, nao hawafanyi kama hivyo? Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Jina la Bwana na libarikiwe unaposikiliza maneno haya machache, kwa sababu iliponenwa kwamba wapendeni wanaowapenda, mwachukie adui zenu, ilikuwa bado Torati haijakamilika. Ndio ikawa ni hivyo, ndipo Yesu Kristo akaja kuikamilisha. Yeye anasema si kuja kuitangua. Kwa hivyo huu ndio utimilifu, huu ndio ukamilifu wa Torati, kwamba wewe Mkristo uliyeokoka ukitaka uwe mkamilifu mbele za Mungu wako, kuna kuvumilia, kuna kustahamili, kuna kuacha, kuna kujizuia na kunyamaza. Haya yote ukiunganisha ndiyo yanaleta ukamilifu. Maana inasikitisha, inahuzunisha mtu aliyekuudhi, mtu aliyekufanya mabaya, kisha ati umpende huyo. Inagharimu mpendwa, katika hali ya moyo mkuu sana. Mtu ambaye amekutatiza ati umuombe, mtu aliyekuudhi ati umuombe. Wakristo wengi hapo tunafeli. Lakini sikiliza, ikiwa hutampenda yule ambaye amekuudhi, ujue ya kwamba hujampa nafasi Mungu. Maana kama ni malipo, Mungu amesema mimi nitalipa, mimi nitakuwa hadui ya mahadui zenu, nitakuwa mtesi wa watesi wenu. Mbona wewe yule mtesi wako utake kumtesa wewe? Unamnyima nafasi Mungu afanye. Wakikuachia Mungu hutaweza. Yule mchawi unayemjua mchawi, muombee. Yule hadui wako ambaye ndio mlikosana vya kutosha, yeye nendo kamuombee, kisha msalimie. Maandiko yanasema kwamba mkifanyia watu wale wanaowapenda mtakuwa mpata thawabu gani ama ziada gani? Hata mataifa pia wanafanya vile vile, watoza ushuru pia wanafanya vile vile. Sasa wewe ni uwe tofauti na mtaifa, uwe tofauti na mtoza ushuru.